Hata kwa ushindi mnono mabao 4 na alama 3 muhimu. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama na tumemaliza bila ya kupata majeruhi. Lakini la pili ni wapongeze mashabiki pamoja na benchi la ufundi na wachezaji wetu. Wote tumekuja kwa nguvu moja kuhakikisha tunaipa support timu yetu. Hatukuchukulia mfumo wa mechi iliyopita dhidi ya Utopolo, lakini kila mtu amepambana. Tumeenda Mbeya, tumemaliza, tumeenda Kigoma na leo tumekuja KMC. Mashabiki wamejitokeza, wachezaji wetu tumeona wana morali, na kwa hilo tushukuru. Lakini lingine niwaambie wana Simba, ligi ndio kwanza mechi ya 10, ligi bado mbichi sana. Kinachotakiwa lazima tupambane, tushikane na tupate nguvu ya pamoja. Ligi hapa inasimama katikati, itakaporudi turudi na nguvu zaidi ya hii ambayo imeisha sasa hivi.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Jean Charles Ahoua anaendelea kutakata kweli kweli, MVP huyu.
MVP wa Ivory Coast. Unapomzungumzia MVP kijana, ina maana unamzungumzia mtu wa mpira. Hatuzungumzii MVP mzee, tunamzungumzia MVP kijana kutoka Ivory Coast. Unapozungumzia Ivory Coast unazungumzia nini? Nchi ya mpira. Kwa hiyo Charles Ahoua mambo yale atayafanya, nadhani bado zaidi. Watu wanasema timu bado haijaungana. Sasa mpaka watakapoungana, nadhani mtu anaweza akala goli 20 na starehe juu. Maana sio unafungwa, unapewa na starehe. Kila mtu kaona haya.
Awesu Awesu anawatanguliza, anafunga huku anaomba msamaha.
Alikuwa nyumbani tukamwambia goli la kwanza lazima ufunge wewe ili utufungulie mlango, kwa sababu mara nyingi yule aliyekuwa kwenye timu na ndo anajua sehemu za loki. Kwa hiyo tukamwambia nenda katoe loki, kitoa loki sisi tunamalizia. Lakini unaona tumeenda kumalizia hivyo.
Shabani, katika mitandao mbalimbali ya kijamii zinaonyesha video mabomba ya sindano kana kwamba kuna timu inatumia.
Hayo vitu vingine mimi sielewi, labda watu wanatengeneza. Lakini Simba klabu ya mpira, ndio maana hata shirikisho la mpira CAF limetufanya sisi tumekuwa nafasi ya 7 katika vilabu bora. Sasa kama ingekuwa tunatumia ushirikina, na maana tusingefika hiyo nafasi. Nadhani heshima yetu kwenye CAF kila mtu anajua. Juzi tu tumepewa mashindano ya Africa Football League kwa sababu ya heshima yetu. Lakini sisi tuko nafasi ya 7 kwenye ubora wa vilabu Afrika. Sasa kama kuna watu watakutuchafua, hiyo ni shauri yao. Lakini Simba klabu ya mpira leo ndugu zao tumewazidi kila sehemu. Tumewazidi kucheza mpira, tumewazidi kushambulia, tumewazidi kutengeneza nafasi nyingi na tumewazidi kuwafunga magoli. Golikipa wetu nimehesabu dakika 38 hajapigiwa shuti hata moja kipindi cha kwanza. Huo ni ubora wa Simba.
Valentino Nouma anatoa assist leo.
Mchezaji mkubwa, mchezaji bora. Yeye ndo aliamua mechi ya Kigoma, alipambana na leo tumemwona kazi yake, na then nadhani anaondoka leo au kesho anaelekea kwenye majukumu ya timu taifa. Mchezaji mzuri, lakini kwenye nafasi yake kuna kazi. Maana kuna Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, fundi wa mpira, beki bora katika ukanda wa CECAFA, na yeye yuko nafasi hiyo. Leo nadhani mwalimu kamwambia pumzika, tumuone Valentino. Valentino leo tumemwona anafanya kazi. Sio mchezaji anakimbia ovyo tu bila hata ya kujielewa. Kuna mchezaji ana miguu kama mbu anakimbia ovyo. Yeye muda wote anakimbia tu. Bila timing. Lakini yule bwana anakimbia lakini ana timing. Si umeona kazi yake? Nadhani kila mtu kaona, lakini niwaambie wana Simba, ligi bado inaendelea, mapambano yaendelee.
Natamba kweli kweli, bao 4 si mchezo, mpo juu kileleni pale.
Swala la kuwa juu au kutokuwa juu sisi hatujui. Tunachojua kila mechi kwetu finali. Kwa hiyo tutakapocheza mechi nyingine zikiisha ndio tutajua hatua yetu iko wapi. Lakini kwa sasa hivi tunapambania pointi 3.
Mtani anacheza.
Timu iliyosema, kuna mshabiki wao nilimsikia alisema wanataka kuomba na kucheza na malaika, lakini Mwenyezi Mungu kawashushia mtu mmoja tu, sio malaika, Jibril Sila. Malaika akashushiwa mmoja tu, Jibril Sila, kaja kawaadhibu. Waache mdomo. Mpira wa miguu asili yake kucheza uwanjani, sio maneno. Jibril Sila peke yake kawaadhibu, na sisi tuwaambie hii ndo Simba na huu ndo mpira. Tutawaonyesha zaidi mbele ya mwalimu wetu bora, kocha mkubwa zaidi Fadlu Davids, mwalimu bora katika ligi ya Tanzania bara.
Ndio ubaya ubwela unaonekana sasa hivi.
Kila siku unaonekana ubaya ubwela. Sisi tunahesabu hata mechi ya wao wao na sisi tulishinda. Lakini mwamuzi ndo alitaka yule mtoto macho ya nyege. Kwa hiyo sisi hilo wala hatuliogopi. Macho ya nyege kaamua Yanga ashinde. Lakini sisi upande wetu mechi ile tulishinda. Umeona mwenyewe, kila mtu kaona penalty halali wametunyima, kuna vitu vingi vya kipuuzi wametufanyia. Na laiti kama tungekuwa mpira unachezeshwa fair play vizuri kabisa, basi leo Simba tungekuwa na pointi nyingi zaidi kuliko mtu yoyote.
Leo hiyo.
Sio leo, kila siku sisi ndio bora kwenye ukanda wa CECAFA.
Nafikiri KMC leo hii mliwazidi wapi haswa ama walikwama wapi haswa mbele ya Simba?
Tumewazidi kuanzia kila sehemu, kuanzia kwenye vyakula, kwenye usafiri tuliokuja nao, uwanjani dakika 90, kutengeneza nafasi na kuwafunga, tumewafunga. Hamna walichotuzidi hata iko kimoja. Labda walichotuzidi walikuwa na Wesu Wesu kaja kwetu.
Mmewaadhibu wakiwa nyumbani kwao.
Wakiwa hapa nyumbani kwetu,
Sio kwa KMC tena.
wao ndo wageni, sisi hapa nyumbani kwetu. Huwezi kuwa na uwanja wako hapo unaingiza watu wanne. Leo wameingia watu wangapi hapa? Sisi uwanja huu wa kwetu. KMC ni jina tu, ila uwanja huu wa Simba Sports Club.
Kituo kinachofuata ni Singida sasa.
Yes, popote tutakapowekwa tunaenda tunapiga sisi.
Wanasema Simba ina struggle mikoani.
Hatuna wasiwasi. Tumemfunga mchawi mmoja Kigoma juzi. Waungane mchawi wa Kigoma na mchawi wa Dar es Salaam ambaye ni baba yao, waje Singida twende, tunaenda tunawakamua vile vile.
Jeuli ya kutamba inatoka wapi?
Simba timu bora. Sina lingine zaidi ya ubora wa timu yetu.
Fadlu Davids anaingia kwa muda mchache, matokeo yanaonekana.
Mwalimu bora, ukiwa bora chochote unakifanya kwa wakati wowote. Kwa hiyo mwalimu wetu ni bora na hana mpinzani. Tumesikia Gamondi alikuwa mwalimu wa viungo mbele ya kocha wa Azam. Lakini sasa hivi watu wanamuona Gamondi ndio bora. Lakini Gamondi alikuwa kocha wa viungo. Sio mimi, lakini mwalimu wa Azam kasema alikuwa kocha wake wa viungo. Lakini leo ndo kawa kocha na ndo kocha wanamwamini nyuma mwiko. Lakini sisi tuna mwalimu wa mpira Fadlu Davids, mwamba kweli kweli. Anajua kuvaa, anajua kufundisha mpira na vijana wake wako sawa sawa.
Ladack Juma Chasambi mwalimu anampatia nafasi.
Niwapongeze viongozi na nimpongeze Laza Kijuma cha Sambi. Katikati alikuwa kama kapotea, lakini nadhani kakaa chini kajitafakari, kaona damu yake ni changa na bado anahitaji kutoa msaada katika nchi, anahitaji kutoa msaada katika klabu ya Simba, amejirekebisha. Niwapongeze viongozi na nimpongeze na mwenyewe na benchi la ufundi, kijana yuko vizuri na kafanya kazi yetu kama inavyotakiwa.
Edwin Balua anaingia na kufunga.
Yuko vizuri, yuko vizuri, yuko vizuri. Sio mechi hiyo, lakini ni mtu ambaye anafanya maamuzi kwenye mechi yoyote.
Ndio. Ni kijana ambaye anafanya maamuzi.
Anafanya maamuzi bora wakati sahihi na sehemu sahihi. Mwenyewe umeona goli alilofunga na ulimuona goli alowafunga Al Ahli Tripoli, magoli yote bora.
Ndio. Simba mnaingia sasa katika mechi za kimataifa. Timu yenu.
Ndo nyumbani kwetu tunapoenda kufanya jambo na tutafanya jambo na jambo letu litaenda sawa.
Ndio.
Yes.
Shukrani.